So bado huyo mechanic sijawahi msamehea. Mimi bado nimeibeba, sijawahi sahau, lakini cost and but guys, kama uko area za Chogoria, huyo jamaa ni moto, ni hatari sana na ni mkora. Lakini once nimeiongea hivi, I think imenitoka na I will find myself now forgiving that nigga. Naendelea na maisha yake. One day siku zake zitafika. Today let's talk about towing vehicle and scam zenye very many people wanapitia and you are unable to, how do you manage this and how do you get yourself out of this situation? And guys, if you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. Now, a few years ago, me and my brother, we were involved in a very fatal and very, very major accident when going home for a burial of one of our close friends and our father figure, who is a chief in our area. God rest his soul in peace. Corona, during wakati wa Corona, we lost him. He was a very good and a caring person across the area, and we had to go home and bury him. What did we do? We could not use a matatu. Hii pressure ya maisha sometime, eh? We did what? I did not have a car that time. We had to hire, go home na starehe ndio tufike to attend burial, and the next day we are back in the city. From Nairobi to Meru, it will take us like 6 hours, 7 hours tukienda pole pole, 5 hours uki speed personal vehicle. But the weather was not that favorable. The weather was not good. And at the same time, the day was a bad day. When we reached around Chogoria, weather, mvua, rain, nini, ikakuwa too much. And the vehicle lost control. We rolled, we hit the roadside, rolled. Mi nikajipata tu nasikia sijui ni nini, nasikia maji inateremka kwa uso nini. My brother ako juu yangu hapa. Nasikia tu sauti, "We Patrick, umegongwa, uko sawa? Uko sawa?" Na mimi hapo nasikia hiyo ni damu tu inanimwagikia, ni damu tu, ni damu tu. Little did I know nilikuwa na coffee hapa kwa ka coffee box, eh? Nilikuwa na coffee hapo ndio ilimwagika juu vile gari iliturn, and nikadhani hiyo kama damu si yangu, hiyo ni ya my brother. Na yeye juu ako juu yangu amehang hapo juu, ananiita, ananiita, hey, na mimi siongei, nasikia hapa ni kama niko kwa dunia ama nimekufa. Fortunately, imagine me and him, gari iliumia kuumia and tulitoka kwa hiyo gari tukiwa safe. So we had to make calls, one call after the other, and to call my father, my dad, tell them we have been involved in an accident and we will not be managing to arrive at the time that we had said, because ilikuwa ishafika usiku na ni usiku saa 5 ya usiku hapo sasa. Mko kwa ditch hapo, unasikia villagers wanapiga nduru, "Woi, are they alive? Hao watu wako uhai?" Ni sauti tu unasikia ukiwa kwa gari, hujatoka hata. But fortunately, since no one was injured between me and my brother, we were able to get out of the car. Unajisikiza, na mimi hapo tu naanza kutafuta simu. Confusion, yani kitu ya kwanza nafikiria ni simu iko wapi, simu yangu iko wapi, eh? I was able, na we did not lose anything, but the vehicle was in ruin. The reason that I'm sharing this is to enlighten you and to help you understand that there are people out there, when you are involved in an accident, they will take an advantage. Others are there to help you, and others are able, once they help you, they will exploit you.
Once they help you, they will exploit you. This now happened, the exploitation part. How did they do it? Now, quick fast. Tumeanguka kwa gari. We are unable to remove that vehicle there. Hakuna watu wa kututolea gari. We need to make calls. Fortunately, mtu wa nduthi alikuwa anapita akatuambia police station, police post haiko mbali, hamuko mbali na Chogoria police station. At the same time hamuko mbali na mtu mwenye ako na towing vehicle, and that place once a vehicle ikianguka hapo inaua kila mtu. So we were very fortunate. Ni God, yani situation kama hiyo tu ni Mungu. You have no reasons that you have no perfection, you have no reasons to say ati wewe ulikuwa sawa ama ulikuwa ni mshipi ilikusaidia sana. No, ni grace of God. Now, first to the situation, we were able to get nani, a police traffic officer. Akafika hapo, oh, aka-assess situation, we had not hit anybody, ni sisi na gari. Unfortunately, this vehicle had third party insurance. You all know what third party insurance means. Na ishavunjika windscreen, bumper, radiator imeharibika, arms za hiyo nini za suspension, za kushika suspension and wheels. We did not know much about that vehicle. We did not know the cost ama the extent of those parts that had been ruined. But traffic amefika, oh, how do we do this? I will call a friend, someone who has a towing vehicle. Hizi ma Land Rover zenye hutoa gari kwa ditch za accident. He called one of those guys, I can't remember his name. He has a garage hapo Chogoria. That guy is very exploitative, and I said one day when I get a platform, Aki, I will say it. And this is the time. I cannot remember his name well, but his garage is once you enter the Chogoria Road from Meru Nairobi Highway. His garage is somewhere before ufike kwa stage ya Nairobi, Chogoria Nairobi, kwa stage, garage yako iko hapo ndani hapo. I know you know him, ni garage mbili ziko hapo. I cannot remember his name well, but he has a vehicle that tows accident vehicles. Hakutuuliza, hakutuambia any charges hapo because we are also in panic. These are some now of the mistakes that we made. We are in panic, we are scared, we are in a new place, we are scared that we will lose our items, we will lose our phones, people will steal from us. And now you are not, you don't even understand whether you have been injured. Ujisikii. My brother ananiambia kifua asikii kupumua vizuri, alipigwa akaumia na steering, though alikuwa amefunga safety belt, but mi nikijisikiza na feel sijaumia na sina any impact ama pahali nimeumia, but yeye anasema kifua amegongwa kifua. Now we are scared, but anajieka nguvu, hataki kunionyesha ameumia, nikuwe scared pia hapa. Sasa we had to find a way. This guy anafika sasa sisi tumepiga simu, tutafuta nani nani nani, yule akafika. Yani the mistakes now here, you need to be very careful of the things that we did not observe, the things that we ignored, the signs that we were unable to capture, because he has used them severally to many. We were told that you are very lucky, hii gari yenu hata imetoka kwa hiyo garaji yake. This guy amekuja na watu wake, wameanza kufunga gari, yani recklessly. Unasikia kuka ka ka, imevunja hii, imevunja hii, imevunja hii. Gari ikavunja vunja vitu, bumper yani juu imetokana, wanang'oa, yani wanang'oa bumper ndio watafute pahali ya kushika hiyo gari. In short, most of the damage that was caused on that vehicle, they caused it. Most of the impact and damage of the parts that you cannot see. Wanajaribu wanafunga hiyo mnyororo ya kuvuta gari, akivuta inakata kitu, nafunga hii ingine, ikivuta inakata, gari hainuki. So we were not thinking that these are cost. Anything hiyo gari inakata huko chini ama inavunja ni repair, ni kitu utanunua urepair. But all we wanted is to leave that place safely. Hata ufikiri mambo ya cost ya kurepair hiyo gari.
We were able to kufikishwa mpaka his garage. Akasema sasa hapa I have to tow you all the way to my garage. Remember, we did not ask how much. We did not ask the cost. We did not ask anything. All we wanted to know is tutafika aje. Then we are being asked hapa sasa lazima mulipe pia polisi, sijui polisi amekuja, ni pesa hiyo, report, oh nini. You part with some money. At that time you don't even think, hata hujui kama ni real police officer ama sio real police officer, you don't care. So ni naivety, but nobody has shared such a message before so that I could know how to handle myself. Gari imefika wapi? Gari imefika pale kwake. Now akatuambia aje, you go home, come back the next day after the burial. Let's discuss before anything, tuone vile tutasaidiana. Hata sitawaitisha pesa saa hii, si mlikuwa mnaenda burial, nyi endeni burial, mtakuja and we will talk, tuone vile tutafanya. Tumeona huyu mtu ni mzuri, hata hataki kutuitisha kitu. We, ukiangalia kwa hiyo garage, zile gari ziko hapo, all accident vehicles, many have killed people on the same spot. So it was so unfortunate. Tunaenda burial, burial inaisha pale, mnapatana na wengine wanaomboleza. Burial was done peacefully. So we now have to rethink how we get this vehicle back on the road, because nini, kitu ya kwanza ni gari ya kuhire, si gari yetu. So mtu akahire hataki kujua hamkuumia hii. So mimi agreement inasema gari nirudishie vile inakaa, vile iko. Now ni mimi na my brother, how do we raise all this money? Mtu wa garage pale naye anatuambia aje, towing ni sijui 30,000 just from there to here, ilikuwa like 10 kilometers. Anakuambia kuinua gari alikuwa amelipisha 40,000 kuinua bila kutow, si imepinduka eh. Kuinua ni 20, kutow 20, so you choose. That was 40,000. We tried to beg, oh, haki hatuna pesa, hii gari hata ni ya kahire. Yani it's like he was waiting for that moment. Towing akakula 30. Now vitu zingine, polisi, sijui polisi naye atakula nini. Polisi, they took money through him. Huh? That was another issue, karibu 10K. In short, this vehicle costed us both 170,000. Mazda Demio, bumper, arms, radiator, windscreen, paint, the interior part ya hiyo gari, steering controls, what do you call them? Hey, story sasa nimeongea mpaka nasahau na some part of the steering control systems hapa za indicator nini, they are all been in ruins. Gearbox, nilikanyanga the gear lever nikijaribu kutoka, kadhani ni kama ni branch ya mguu, nikasikia ko, hiyo ikaharibika. So hiyo gari ilikuwa imevunjavunja vitu mingi hapa ndani kwa dashboard. The engine pia ni shida, inamwaga maji, inafanya nini. So all this cost, my brother Nasa ni yeye anaenda, alijua kila Kirinyaga Road, alijua kila duka yenye inauza spare parts za Demio. Kienda hapa eBay, unadhani hey, that vehicle stayed in that garage for one week. Unaunda hii ingine inaanguka. It was so unfortunate. Unaacha gari ikiwa inaguruma, mnaagree hivi hivi, ukirudi imepoteza hii kitu, ni kununua tena. These people were removing some of this part because we were so new to stories za magari. Hujui hata kitu ikitolewa, hujui nini imeenda. Ukiambiwa hiyo kitu hiyo gari imepoteza ni karibu 15,000, unaenda hapa imepoteza kitu ingine ya 5000, unahitaji sijui ka coil spring kanakaa hivi we. And most of these parts ni yeye anatuitishia. He was so good. Mnamalizana, then anaanza kuambia pay parking fee, security fee na storage fee ya hiyo gari hapo. Wow. How much per day? Ilikuwa sijui ni 1000 security nini for 7 days, that was like 7000. His total cost only, The spare parts za hiyo gari hazikukula karibu more than 100,000. Yeye peke yake, we give him pesa ya towing, pesa ya nini, we give him close to 90,000. Hizo zingine zikaenda na spare parts za hiyo gari. So the moral of this discussion is this. Have you ever been involved in an accident? Have you ever encountered such a mechanic who is cruel, who is exploitative, who can take advantage of your situation? Have you ever been involved in such a, have you ever seen someone? And if you have never been and you have watched this video, what have you learned? Something that I need you to know is this. In the event you find yourself, of which I don't wish you to, but in the event you or your friend find yourself in that situation, make sure before your vehicle is towed, you have negotiated the towing fee. If umetoka kwa hiyo gari ukiwa na afya na uko sawa, first of all, your well-being. If you're okay na gari imegongwa nini na umetoka ukiwa sawa, now make sure you don't get into unnecessary cost other than zenye gari imeincur yenyewe. Towing fee negotiated before. Then secondly, who are connecting these on chains with your vehicle to maybe tow this vehicle? How are they connecting them? Are they using the part zenye zinafaa kushikwa? Mtu unajua mwingine anachukua, anaweza shika hata nyororo kwa suspension. Hii ingine suspension, angoe suspension. That is a cost that you will incur. So ensure somebody who is towing your vehicle is responsible for any further damage that your vehicle incurs on its way to the garage that you are towing it. And so many other things and so many other factors to consider when you are involved in such a situation. Don't be in a hurry, don't be scared hata kama utakuwa scared, don't show it, but be strong and ensure that you are able to manage such situation. And at the same time, let expose these cruel towing individuals and accident taking advantages, scam bags, and at the same time, let be able to enlighten and share our stories so that many people can learn through sharing such information and such stories in this platform or any other platform. Watu elimika. Ni kama vile mtu akikwambia vile aliskamiwa hapa kwa street town ama ushago, sijui wengine husema alisalimiwa akakuwa mjinga, unajua pia utafaa kusalimiana kwa barabara. Mwingine akwambia sijui aliambiwa ticket hapa, amewin ticket. Kama mimi niliskamiwa 2012 nikaambiwa nimewin, mtu akakuja, oh, akasikia naongea Kimeru, akaniongelesha Kimeru, oh, ni wewe ni mtu wetu nini. He took my phone, took my money, nikamtolea pesa kwa M-Pesa nini, na mimi najua haikuwa ndawa hiyo, sikuwekewa ndawa, it was my greed. Greed, tamaa yangu ya kukua na pesa mingi ilifanya niibiwe. So from that time mtu hata aniongelesha town, mimi sinanga shughuli. Hata niambia ameshinda, sijui ana ID, wanataka watumie ID, sijui awekewe pesa ndio anitolee atanigawia, sitaki. Why? Because such incidents zina happen because hujaisikia somebody sharing a particular information, hujaiona, hujaiambiwa, so unajipata kwa hiyo scenario. So in the event umejipata kwa accident, umejipata kwa a situation where somebody is trying to exploit you, try to take advantage of the situation, please share it kwa comment hapo, tuambie tujue mambo vile inafaa na how we can manage this. Mimi nimepitia mambo mengi na hawa mechanics, nimepitia story mingi na mambo ya magari, nitawapea story baada ya nyingine so that you guys do not have to go through what I have gone through. And remember, if you are new here to this channel, my name is Patrick Mutuma and you are on Pamurick Show. If you haven't subscribed to our channel yet, remember to do so. Give us that like, alafu itatusaidia sana na itakuwa awesome kabisa. So bado hiyo mechanics sijawahi msamehea. Mimi bado nimeibeba, sijaisahau, lakini I'm not taking it personal. On a lighter note, hata nilisahau, we incurred that cost and but guys, kama uko area za Chogoria, huyo jamaa ni moto, ni hatari sana na ni mkora. Lakini once nimeiongea hivi, I think imenitoka.
Na I will find myself now forgiving that nigger. Naendelea na maisha yake. One day siku zake zitafika and the law will catch up with him. From this end, until next time, God bless. See you guys. Mambo ibambe kubamba.